Naam, ni Dr. Kapilima katika mwendelezo wa masomo yetu kupitia YouTube hii, na kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Niite Kapilima Wizard, King of Tree Tanzania, mfarume wa miti Tanzania, from Uranga, mtoto wa Kindwewe. Na mnakukaribisha basi uweze kujifunza na kuelewa mambo mengi kupitia masomo yangu ambayo natoa kuhusu mambo ya tiba. Lakini ukitaka kunifollow Instagram ni follow kama Khalid Kapilima. Pia unaweza ukanipata kama Kapilima Wizard, pia kama Dr. Kapilima. Lakini Twitter utanifollow kama Kapilima Wizard. Facebook nitafute Maarifa Yangu ambaye ndio ukurasa wangu, lakini grupu yangu Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima, lakini Khalid Kapilima utanifata kule, pia tutaweza kuwasiliana, kushauriana ya hapa na pale. Lakini imo, Telegram pamoja na WhatsApp kwa 0653868559, 0653868559 na 0763220257, 0763220257. Gongo la Mboto mwisho wa lami ndiko ninakopatikana, lakini Gongo la Mboto mwisho pale duka langu ndio linakopatikana karibu na St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary. Duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili. Naam, faida ya sehemu ya kuku alipolalia na matumizi yake katika tiba. Ndugu zangu, niwape siri kwamba kila mnyama au kila kiumbe Mwenyezi Mungu kampa mamlaka yake na nguvu zake. Kuku anaona wachawi, na kuku anapokuwa amelala, mchawi au kitu kibaya kikiwa kinaingia, basi utakuta wale kuku wakipiga kelele, jua kuna mchawi au kitu kibaya kimeingia. Lakini kuku huyo huyo ana sumu na anaweza kukuua. Ndio maana kuku akimwahi nyoka anamuua, na kuku akiwaiwa na nyoka anakufa. Lakini hata wewe wakati kuku amelalia, alafu wewe nyosha mkono wako unakwenda kuchukua yale mayai, akikugonga hujua umekufa. Basi mimi nikupe siri na matumizi yake, jinsi ya kuweza kutumia sehemu ya kuku alipolalia. Kuku anapokuwa ameanza kutaga, na baada ya kutaga atakuwa analalia ndani ya siku 21. Na katika siku zote 21 hizo kuku atakuwa na muda mchache sana wa kutoka kwenda kutafuta chakula na kurudi kulala pale. Basi kwa kupitia utaalamu na utafiti wangu ambapo nimetafiti na nikaifanyia kazi dawa hii na nikaona majibu yake, basi ni dawa ya kuwatuliza wateja sehemu moja, kama ni dukani kwako, gesti yako, hoteli yako, baa yako au kilinge chako. Ina maana wateja wanapokuja, basi unaweza ukatengeneza dawa hiyo na kuwatuliza wasiende sehemu nyingine popote wanapokaa hupo, wanakuwa wanakufuatilia wewe tu. Lakini pia unaweza ukamtuliza mwanamke au mwanamume ambaye mwenye kuzurura zurura ovyo, lakini mtoto ambaye mwenye kuzurura zurura ovyo asisikia, basi unaweza ukamtuliza. Ni namna gani utaweza kutumia? Baada ya kuku kukaa muda mrefu, atatotoa mayai na hatimaye ataondoka. Sasa pale anapoanza kuatamia, ambapo katoka kaenda kutafuta chakula, utakwenda na dawa yako ambayo inaitwa mwinamo, dawa yako inayoitwa mfungafunga, dawa yako inaitwa mlangamia. Sijui umenielewa eh? Moja kwa moja utakwenda nazo pale, utaweka chini, utasema ninakualika dawa zangu hapa, ninataka matumizi nitapokuja kutumia baadaye kadiri ya tiba zangu wakaza wakaza wakaza. Utaacha pale. Basi kuku atalalia pale kwa siku zake 21 zote, atatotoa, ataondoka na watoto wake. Utapofika pale utaichukua dawa yako uliyoialika. Baada ya hapo utachanganya na makapi ya yai yaliyobaki pale na uchafu uchafu pale, utatwanga pamoja na ile dawa, utachekecha vizuri, utaongezea na dawa zingine, hapo itakuwa imetumika. Kazi yake ni kuchoma na kupuliza kwa jambo lolote ambalo utakuwa unalokusudia, ama kuwatuliza wateja ama kumtuliza mtu ambaye yuko waruwaru, mke, mume au mtoto. Hiyo ndo matumizi ya hiyo dawa na jinsi ya kuweza kuitumia. Kumbuka ni mtaalamu wa tiba asili Tanzania, niite King of Tree Tanzania, Kapilima Wizard Au Dr. Kapilima mtoto wa Kindwewe from Ulanga. Naam, ya kama unahitaji huduma zetu basi unaweza kufika Gongo la Mboto mwisho wa lami, nyuma ya msikiti wa Shia, uliza Dr. Kapilima utanipata. Lakini upo mkoani au nje ya nchi na unahitaji huduma zetu basi utatumiwa kwa gharama nafuu kabisa. Lakini unahitaji kwenda kupata dawa zetu ambazo zilizokuwa clear kabisa, ambazo hazijachujwa wala kuongezewa madawa mengine na zenye nguvu kabisa. Naenda Gongo la Mboto dukani kwetu karibu na St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary, basi utazipata hizo dawa. Lakini kwa matatizo ya vidonda vya tumbo, nguvu za kiume, matatizo ya magoti, matatizo ya miguu kwa kamoto, ganzi, matatizo ya moyo, moyo kubana, moyo kwenda mbio, matatizo ya kichwa, matatizo ya mashaitani, matatizo ya majini ndani ya nyumba, nyumba inapiga kelele, nyumba inasumbuka na vitu vibaya vibaya, basi dawa hizo zipo zinapatikana kwetu na unaweza ukasaidiwa. Lakini matatizo ya kibiashara, matatizo ya kindoa, kufarakanisha, kugombanisha, hata ukiwa mbali, basi unaweza ukapata huduma zetu, wala usiwe na shaka kabisa. Ni kuombe tu ndugu zangu katika imani na wale ambao unapenda kufuatilia masomo yangu kupitia YouTube hii, basi naomba uweze kusubscribe, kulike, comment na kushare. Lakini unaweza kugawa linki hizi sehemu mbalimbali kwenye magrupu mbalimbali, watu wakajifunza zaidi na kujua zaidi. Kwa mengi zaidi basi unaweza kupiga simu ambazo nimeziandika hapo chini kwenye title, lakini pia nilizozitaja pale mwanzo, tukaweza kuwasiliana. Lakini pia unaweza kunifollow Instagram kama Khalid Kapilima, Twitter kama Kapilima Wizadi, Facebook kama Maarifa Yangu au Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima. Kwa mengi zaidi basi fika ofisini kwetu. Ni mimi mtaalamu Dr. Kapilima ambaye ninapatikana Gongo la Mboto.